Alafu anakuambia mwizi, jambazi. Mama mmoja alikuwa na kichwa kibovu. Kichwa kibovu kabisa. Alipoambiwa malaya wewe, akasema yani mimi nimejitunza kwa ajili yako. Ninakuheshimu. Unanitukana malaya. Sasa ndio alifanya hivi ninavyowaza. Kwani mimi nimesemaje? Wewe unataka kunisingizia mimi? Alifanya hivi unavyowaza. Kwa hiyo kama umewaza vizuri umepatia, kama umewaza vibaya shauri yako, lakini ndivyo alivyofanya. Muulize jirani yako, umewaza nini? Anasemaje? Yaani alisema yaani kabisa kabisa kwamba yaani nimejitunza kabisa, alafu pamoja na kujitunza natukanwa. Basi ndio akafanya hivi unavyowaza, kitu ambacho kawa kibaya zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine wivu unaweza ukakufanya wakati mwingine ufanye vitu vya kitoto kwenye familia, vitu ambavyo hata havifai kwa sababu ya wivu. Wivu tu kabisa. Yaani wivu wakati mwingine unatengeneza picha ambayo hata haipo. Unatengeneza picha kabisa. Unajua kuna wamama baba kitoka safari kwa sababu ya wivu alionao. Ndio maana wakati mwingine nawaambia wamama, kama unaona moyo wako ni mwepesi, usiolewe na handsome boy. Olewa na watu wenye sura ngumu kama za kwetu hizi, kama mabondia, ambao yani moyo wako tu. Sasa wewe unatafuta kama natafuta mwanaume mzuri, una moyo. Una moyo sasa. Mwisho unakuwa unateseka, nafsi yako inateseka. Akitoka tu kazini, akitoka wapi, unajidai una moao, kumbe ananusa perfume, kama aone kama kuna perfume ya kike. Pole na kazi. Pole na kazi. Baba mmoja Dar es Salaam, ndoa hivi ivunjike hivi. Unajua mle kwenye mwendo kasi, sijajua sasa hivi, lakini ni kubanana kwenye mwendo kasi, mnabanana. Kwa hiyo unakuta yani utaratibu haupo. Hasa kuna wakati mwingine nafunga breki hivi, kwa hiyo mnaenda ging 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 ging. Kwa dada mmoja na lipstick zake ging kwenye shati la mwanaume hapa, na akachora alama lipstick, ametoka kuzipaka vizuri. Si unajuaga wale wadada wanazikolezaga wale. Yaani utafikiri kwale, yani au kanga. Amekoleza kabisa hapo vizuri. Kwa hiyo inaenda hivi, anashika nani, muhuri tayari. Kaugonga. Jamaa hajauona, anaendelea tu kushikilia, anashikilia, anafika kwenye kituo anashuka, na ulikuwa usiku usiku, anaingia ndani, mama naona sasa ni nini? Sasa hata mimi mwenyewe. Wewe unasema hata mimi mwenyewe. Yaani aliogopa kukubusu huko na kuja kubusu kwenye manani. Wewe mimi mwenyewe ndio unashangaa, unashangaa wapi? Unashangaa wapi? Wewe kwenye malaya wako. Sio nani na vitu gani? Jamani. Barakoa kumbe nazo wakati mwingine zinasaidia. Hawa wenye lipstick hao wanaochafua mashati ya watu, mtakuja kuvunja ndoa za watu, vaeni barakoa. Kwa sasa jamaa, ndoa hivi ivunjike. Ndoa akamwambia mke wangu, inawezekana ni kwenye mwendo kasi. Mwendo kasi wa wapi? Abiria gani ambaye anasafiri mdomo huko kwenye shati lako? Abiria gani? Yaani mpaka yule mama ilikuwa shida, walimfanyia counseling na nini, anakusanya nguo. Wivu. Kwa wakati mwingine wivu unaweza unaumba picha ambayo hata haipo. Na unaweza wakati hujawahi kuwaona watu ambao anahisi kama mtu fulani anatembea na mke wangu, mtu fulani anatembea na mume wangu. Yaani kwa ile picha ile, wivu unatengeneza picha, unakuta kweli kabisa wakikutana na mke wanasalimiana za leo, yaani wanasema unaona sasa, unaona kama sijui kusoma picha. Unataka kwenda mjini, kumbe mke wako alikuwa anashuka na yule jamaa anashuka, wamekutana, unasema waliahidiana. Kwa nini wanani? Kwa sababu gani? Wivu wako wakati mwingine imani inaumba. Kumbe wao hawana shida yoyote. Wanasema ni kila wakitoka kanisani lazima wasalimiane. Kwa nini asalimiane na watu wengine? Kumbe shetani ameshaona ndani yako kuna vita kwenye nafsi. Kwa hiyo anawasogeza tu, wanajikuta tu wamesalimiana za leo za nini. Sasa unaona Jumapili ile nani? Jumapili tena wamesimama pale pale. Wanapanga mambo gani? Anapanga. Kwa hiyo unajikuta uko ndani unatokota, yani unaumia.
Ndio maana kuna watu wanakonda, haumwi, hasumbuliwi na chochote, lakini ana ugonjwa mkubwa ambao hauna drip, wivu. Hauna chanjo. Maana ni kitu ambacho kiko ndani. Amen. Kwa hiyo wivu, wakati mwingine hawa watu wenye wivu tunaishi nao, ambao wakati mwingine na wivu na hata na maendeleo yako, hajachangia, hajafanya chochote, lakini na wivu tu, yuko tayari kuchafua, kukuchafua. Yaani unauza vitu fulani na vikandia, unafanya hivi anakandia, yaani kile unachokufanya anakoma, yuko tayari atumie gharama zozote ili akuharibie. Kisa hataki kuona ukifanikiwa. Wenye wivu tunaokaa nao kwenye jamii ni watu hatari. Kuna watu ndoa zimevurugika, mtu anachonga, anaandaa mipango na nini, kwa sababu tu anaona ndoa yenu mna amani, mnacheka, mnafanya nini. Tu anakuja tu anachomekea hapo, anasema mama fulani ajambo, ajambo, yupo. Au atakuwa anaenda kwenye mambo yake. Anasema mambo yake, mambo gani? Sio tukaonekana waongo. Na hakuna kitu duniani mtu kitaka kumtoa mtu hela. Tengeneza mazingira kama hayo, yuko tayari kukupa na hela. Wewe niambie, niambie. Si mnakumbuka kale katoto ambako kalipata zawadi kwa baba yake kwa sababu tu ya wivu. Kamwambia baba, utaninunulia baiskeli uninunulii? Ah, sinunui bana, sina hela. Huna hela? Sikwambii mama alilala na nani. Sasa ulipokuwa safarini sikwambii mpaka umenunulia baiskeli. Hey, baba, mbona pesa zilipatikana? Wivu. Zilipatikana pesa za baiskeli, akamnunulia, akaleta, akasema asante, asante. Akasema haya, niambie sasa. Akasema mama alipoondoka aliniita nikawa nalala naye. Yaani akatamani anyang'anye baiskeli akarudishe kwa muuza duka. Yaani kwa sababu yani alichokuwa anatarajia aambiwe mzee fulani alikuwa anakuja, kijana fulani alikuwa anakuja. Sasa katoto kanamwambia mama ulipoondoka akaniita nikawa nalala naye. Wivu. Kwani kilichofanya mpaka agharamie baiskeli nini? Sikutaka kujua. Wivu. Kwa hiyo tuna watu ambao tunaishi nao kwenye jamii ambao wanateswa mno na mafanikio yako, wanateswa na maisha yako, wanateswa. Wewe hata hivyo vitu vidogo unavyofikiri wewe hujafanikiwa sana, wako watu hawalali. Wewe unafikiri mwanaume mwenyewe niliolewa tu basi baada ya kuona umri unaenda. Lakini kuna watu ambao wanakuonea wivu na huyo huyo. Huyo huyo mwanaume unayeteseka naye. Huyo huyo mwanaume ambaye hakupi chochote, hakununulii nguo, hakufanyii chochote, yupo yupo tu. Lakini kuna watu wanakuonea wivu, wanatamani msambaratike. Wenye wivu. Amen. Hawa watu wapo hawapo? Kwa hiyo wapo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo nasema haya ili utakapokutana na watu wenye wivu wasikupe pressure, wasikusumbue, wasikufanye ukose amani. Yaani uwe uje ukumbuke mafundisho haya kwamba aisee, Mgogo alishaniambia kwamba watu wenye wivu tuko nao kwenye jamii, ambao chochote unachokifanya wanatamani wakuharibie, wanatamani usifanikiwe, wanatamani mambo yako yakuharibikie. Yaani wao raha yao ni kuona unateseka. Ndio. Yaani raha yao ni kuona wewe vitu vyako vinavurugika, vitu vyako havifanikiwi. Yaani mafanikio yako ndiyo mateso yao. Sasa hawawezi kuwa na amani, yaani watafanya juu chini ili waharibu mambo yako. Ndio maana tunapokuja kwenye maombi, wakati mwingine tunamwambia Mungu, unifunike na roho za wenye wivu wasinione. Wakati mimi napenya kwenye mafanikio, nifunike wenye wivu wasinione. Wakati napenya kwenye biashara, wenye wivu wasinione. Wakati napenya kwenye mahusiano yangu ya ndoa na nini na uchumba, wenye wivu wasinione. Bwana nifunike, nifiche, maana jicho la mwenye wivu limejaa uharibifu. Amen. Ndio. Kuna mama mmoja walimharibia duka lake, watu wakawa hawendi. Yaani watu wakatunga maneno. Wakasema ukiingia kwenye lile duka ameweka si madawa gani, wewe unakuwa uchi. Yaani ukiingia hivi uko uchi. Kwa ndio maana akikuangalia anakuona kila kitu, uko uchi.
Kumbe mama, watu wanashangaa nguo uliyovaa, anasema hey, kweli nafikiri nitakuwa niko uchi. Kuna mwisho watu wakaacha kwenda. Nani anataka kuonekana uchi? Hey, watu wakazira duka lake na kila kitu. Kumbe kuna watu wamemharibia tu. Binti mwingine alitaka kuolewa, wakaenda wakasema sijui kama amepona, maana alikuwa na kifafa, sijui kama kimepona, sijui kama kina nini. Kijana, he, kumbe mbona binti mzuri? Anasema we, yani magonjwa nayo hayachagui. Binti mzuri lakini kifafa, yani kuna miezi, kuna jamaa akabadilika akamwacha. Mwingine yani ndio wale niliosema jana, binti ametulia kabisa, hana shida, amepata mchumba, wanasema ukawe mvumilivu, maana sijui kama atawaacha baada ya kuolewa, maana nao wengi wanamhesabia, jamaa kazira akaacha. Yaani jicho la mwenye wivu limejaa uharibifu. Yaani yeye akiharibu mambo ya wenzake anafikiri amefanikiwa. Lakini nataka nikwambie, ukiharibu mambo ya wenzako unaharibu na yako kwako pia. Kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Atakachovuna. Yaani kila unalolifanya duniani ni mbegu. Ukimharibia mwenzako na wewe utaharibikiwa. Ukifanya hivi na wewe utafanya. Kwa sababu unachokifanya ni mbegu. Ndio maana usiku na mchana omba sana kwenye maisha yako kwamba Mungu niondolee wivu huo mbaya. Yaani ni support mafanikio ya wengine. Ni support mafanikio yao. Na Mungu wetu kama nilivyokuambia, ukisupport mafanikio yao na yeye ana support ya kwako. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ukitaka kufanikiwa, support wengine wafanikiwe ili Mungu akufanikishe wewe. Ndio principle.